Mradi wetu unaitwaje? Endesha bodaboda, endesha bodaboda, nenda kahakikishe kila bodaboda anapata nyumba.
Kwa hiyo wito wa kwanza ulikuwa ni ndugu zetu wa bodaboda kwamba lazima wafike hapa tuweze kujadiliana mambo yanayowahusu tukiwa tunaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini wito wa pili wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya sisi wawakilishi wenu mliotuchagua. Je, tunatimiza wajibu wa kuwasikiliza huko mlipo? Haya ndiyo malengo ya serikali.
Pia tumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa sababu katika zoezi hili ambalo leo linafanyika ni zoezi ambalo la kihistoria, ni zoezi ambalo halikuwahi kufanyika kabla, ni zoezi ambalo leo hii kila mmoja atahadisia nini ambacho Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekifanya, pamoja na kwamba kuna changamoto mbalimbali. Watu wote ambao wanaofanya kazi za bodaboda, naomba hili likumbukwe, watu wote ambao wanafanya kazi za usafirishaji abiria kutoka sehemu A kumpeleka sehemu B, wachache au miongoni mwa wengi ni sisi ambao tumeishia darasa la saba. Maisha kwetu ni magumu, tukaamua tuingie katika tasnia ya boda boda. Sasa tunapoingia katika tasnia ya bodaboda, maana yake lazima tupate elimu kutoka kwa viongozi wetu wa juu wa kiserikali, namna gani tuweze kwenda, tutafacilitate vipi na tutadevelop vipi. Mimi naamini tukifanya katika haya yataenda mbele zaidi.
Nikukumbushe matukio machache ambayo yanasababisha Wanahandeni wewe umekuwa kipenzi chao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama mmekomesha mauaji ya bodaboda waliokuwa wakinyongwa. Hata kama leo yako matukio ya bodaboda, lakini kwa kiwango fulani umesimamia, hasa tukio lile la Mazingara ambapo bodaboda alitenganishwa kiwiliwili na kichwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umesimamia watu walioua watu kutoka kule Korogwe wakaja wakawatupa kwenye eneo la Handeni mjini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama mmehakikisha watu wote waliohusika na tukio lile wanakamatwa na hatimaye sheria kuchukua mkondo wake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yako matukio mengi, lakini itoshe kuonyesha ni kwa namna gani umeendelea kuwajibika kwa ajili ya Wanahandeni. Na sisi Wanahandeni tuna kila sababu ya kukupongeza hadharani kwa namna ambavyo umeendelea kutimiza wajibu wako uliokasimiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na niwahakikishie yoyote ambaye atashiriki katika mtandao wa wizi wa pikipiki kwa kiasi kikubwa ajiulize ni nini kimetokea sasa hivi wizi umepungua. Akipata majibu aendelee kushiriki katika huo mtandao, alafu ataona.
Niruhusu nimpongeze sana mbunge wa jimbo la Handeni mjini kwa namna ambavyo hakika ameendelea kutuwakilisha vyema kule bungeni. Hakuna shaka, na mimi nina kauli moja, asiyeona kama hujaona, lakini akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kazi kubwa imefanyika, kazi kubwa inaonekana.
Mimi binafsi mkuu wa wilaya tumeshaongea na CRDB na tutakwenda kuongea na meneja wa NMB. Bodaboda lazima wawezeshwe kupata pikipiki zao wenyewe, pikipiki zao wenyewe. Nilisema hili na hata kwenye kampeni zangu nilisema. Baada ya kuzungumza na CRDB, bado sijafika NMB. Baada ya kuzungumza na CRDB tumekubaliana, mimi kwa vile Ruben Santagwa Mambara Bwana Mlomishi, mbunge wenu, tumekubaliana na CRDB nitaweka dhamana ya milioni 30. Milioni 30. Sikilizeni niwaambie, CRDB mfumo wao kukopesha, baada ya mazungumzo wamesema wao kama pikipiki ni ya milioni 3, wewe utatakiwa uwe na 20% umeweka benki. Kwa maana kila siku ukiendesha, maana ya dhamana yangu inayoweka milioni 30 itasaidia jambo gani? Dhamana yangu inayoweka CRDB, kwa maana nachukua fedha naweka pale, wao wanaziwekeza, wanazishikilia, wanazifanyia biashara zile hela zangu nitakazoweka, ili kwamba hiyo dhamana itoke kwenye 600,000 ishuke chini. Mnanielewa bodaboda? Kwamba mtu apambane kufikisha angalau 400,000 hapo apewe pikipiki badala ya kungoja ifike 600,000. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, baada ya kuwa umetusaidia hivi, Na baada ya kuwa utaenda kulisimamia hili. La pili ambalo tunataka na tunaomba utusaidie ni namna ya hawa bodaboda kuwa na maisha yanayostahili Mtanzania kuishi. Hawa hawataendelea kuwa na maisha ya bodaboda kila siku bila kuwa na mahala pa kuishi na bila kumiliki viwanja. Tusaidieni serikali ufanyike mpango mzuri ili gharama za viwanja ambavyo hawa watavichukua, wataviomba, watavilipia kidogo kidogo kupitia benki kwa mpango utakaowekwa na ambao tumeshazungumza mimi na wewe, ziwe ni gharama zinazowezekana.
Agizo la kwanza, halmashauri ya Handeni mji, mna viwanja mmetangaza kwamba mnaviuza. Kwa na kuagiza mkurugenzi pamoja na mwenyekiti, kakaeni kamati ya fedha na mipango, pitisheni hili kwamba mwana Handeni yoyote ambaye anataka kukopeshwa kiwanja atapewa muda wa miezi 24 alipe kidogo kidogo, akikamilisha malipo tunampa hati yake yenye jina lake aweze kuanza maisha yake. Kwa hiyo bodaboda wote wa Handeni wote, yoyote ambaye anataka kiwanja kwa ajili ya makazi, biashara na yuko tayari kukopeshwa na halmashauri, mtapokea utaratibu utakaopitishwa na halmashauri, mtakopeshwa kwa kipindi kisichopungua miezi 24 ili muweze kumiliki viwanja hivi. Tumeelewana vizuri? Kwa nyinyi wote bodaboda, kwenye viwanja vyenu utakacholipia ni gharama ya kwenda kushushiwa mchanga kwenye kiwanja hicho, hutalipa ushuru wowote. Mimi nitachimba msingi, nitashiriki kuweka kokoto, nitashiriki kuweka mchanga, nitapeleka mawe, hakuna atakaye kulipisha ushuru, nitapeleka mimi na nyinyi. Kwa sababu mbunge ushasema, najua utashiriki. Si sawa? CRDB ipo na NMB. Huwa mnasema kwamba bodaboda hawakopesheki kwa sababu hawana dhamana. Sasa wana dhamana, nimewapa viwanja. Mnasema bodaboda hawakopesheki kwa sababu hawana historia ya benki. Watafungua akaunti, watakuwa na deposit 2000 2,000 3,000, mtaziona kwenye akaunti. Mnasema bodaboda hawakopesheki kwa sababu hawana biashara rasmi. Wapeni pikipiki, waache kunyonya na wenye mikataba. Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyoomba, wananchi wako wakiishi kwenye nyumba nzuri.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa mambo ambayo ametuletea, maanake tunaona kabisa kwamba tunaenda kufanikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutuwezesha sisi katika nyanza mbalimbali za kukopa viwanja, lakini pia katika kuwezeshwa na kupata mikopo ambayo ni ya CRDB pamoja na NMB, mikopo ambayo yenye riba nafuu, mikopo ambayo inakidhi vigezo. Basi kwa hilo sisi tunamshukuru sana, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge amejitolea kwa hali na mali, amejitolea kwa namna ambavyo alivyoweza. Kwanza kutoa shilingi milioni 2 pesa taslimu kwa ajili ya ukarabati wa ofisi. Hili ni jambo ambalo nakushukuru sana, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuita mama wa taifa, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama ambaye ametuletea viongozi bora, ambao viongozi hao leo tunafurahia nao na ni viongozi ambao tunaona kabisa wanatupeleka sisi maafisa usafirishaji au bodaboda, wanatupeleka mbali zaidi, wanatupeleka katika sehemu ambayo ya kwenda kutambulika, lakini wanatupeleka kwenda kufanikiwa, na bodaboda anaenda kuwa mtu badala ya kudharaulika.
Lakini kulingana na mambo aliyoongea mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wetu Kwagilwa, tunashukuru sana na jinsi Kwagilwa alivyosema kwamba na milioni 30 kutuwekea kwenye akaunti za NMB ili tuweze kulipa 300,000 kuweza kupewa pikipiki tukirejesha kidogo kidogo. Pia leo changamoto ambayo sisi bodaboda binafsi tunashukuru sana.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa yote aliyotutetea sisi bodaboda. Tulikuwa tunaonewa sana, sheria nyingi tulikuwa hatuzijui, leo tumezijua. Kuna baadhi ya mambo anakutuonea pasipo sisi kujua. Pia tunashukuru sana, ameweza kutufafanulia, ameweza kututetea, na pia tunashukuru sana Reuben Kwagilwa kwa kututeuliwa ofisi nzuri itakayotutetea sisi na itakuwa ni ya kudumu, na tuna imani tutaiendeleza na tutakuwa pamoja na.